Kama kawaida, ndugu mtazamaji wa Yanshu TV, leo tupo kwenye exclusive interview na msanii fulani hivi. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina, nafikiri mtamjua na mnamjua mafanzi wake. Na siku hizi moja mbili tatu hapa ameachia ngoma yake na nafikiri inatembea vizuri kwenye YouTube. Tutazungumzia mengi kuhusiana na safari yake ya muziki, au si? Nani aje?
Ah, fresh.
Kwema.
Yeah.
Ya, nafikiri watazamaji wengi kwa wale wasiokujua wanahitaji labda wakujue kwa majina, unaitwa nani?
Ya, nafikiri ni kwamba wengi wananifahamu na kwa wale wasionifahamu mimi naitwa Meek Jaddy wa Balala Boy.
Meek Jaddy wa Balala Boy. Nafikiri ndugu watazamaji kashajitambulisha Meek Jaddy wa Balala Boy.
Yeah.
Na kama hujawahi kufuatilia kazi zake, nenda kwenye YouTube, andika tu Meek Jaddy, utapata nyimbo zake nyingi ambazo ashaachia. Utazidi kuenjoy katika hilo. So ningependa tuongelee kwanza kuhusu kazi ambazo umezipiga hivi karibuni. Sijui unajisikiaje ngoma yako kwenda viral kiasi kile?
Ni kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu maana kila hatua nayoipiga katika safari yangu ya muziki nazidi kushukuru, pia nawashukuru wanaozidi kunifuatilia na wanazidi kupush kazi ya kwa kuwa kila mwanzo huwa ni mgumu na sio kila kazi unayoiachia unategemea kupata au kwenda zaidi au iende mbali sana.
Yeah.
Ya kazi zote zinatofautiana, ila kwa hatua niliofikia ya nazidi kumshukuru Mungu.
Yeah, so ningependa nijue kidogo ni changamoto zipi ulizopata kwa kukamilisha ngoma ya Nitasema?
Nitasema changamoto zimekuwa nyingi hasa kwa upande wa video.
Yeah.
Ya, kwa upande wa video najua ni kazi iliyofanyika pande mbili tofauti au sehemu mbili tofauti, imefanyika Afrika na kipande kingine imefanyika hapa Amerika. So imenipa changamoto kidogo kutokana na gharama na muda.
Gharama na muda, yeah.
Yeah.
Yeah, na ni kweli kazi ina changamoto nyingi na changamoto ndo mziki, bila changamoto mambo hayaendi. So na tukiangalia video nafikiri labda kuna changamoto nyingi ambazo zimepita kwenye video, na navyoangalia wadau wengi kwenye comment, wengi wana comment labda quality kwa upande mmoja inaonekana kama imefifia fifia hivi, inatokana na nini?
Kutokana na swala la quality, na nafikiri ilikuwa sana lazima iwe hivyo kwa sababu nafikiri imesema imeshutua kipande, imeshutua Afrika na kingine imeshutua hapa Amerika.
Yeah.
So ile mipangilio sijui nini, kushoot, kusend, kuhamisha, yani kucopy, kuweka kwa simu, kwa nini kusend tena kule, kwa sababu ile iliunganishwa ni Afrika, ilieditiwa ni kule na director Spy.
Yeah.
Kwa hiyo lazima iwe hivyo, unavyotoa kwenye kamera kuweka kwenye simu au kwenye kompyuta, kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vinapungua tena kuisendi, ya ilikuwa ni hivyo. Na kwa upande mwingine nimepata comment tofauti na hizo, imeonekana kwamba kuna tofauti kwenye swala la edit.
Yeah.
Ya labda tunaweza kusema kwamba tu ni kuchukua vipande kuhamisha ili kutumatuma nini, itoke humu iende hapa iende kule, labda ndio imepunguza quality, ila watu wengine wanasema kwamba labda kuna tofauti kwenye masuala ya edit ndo yamesababisha, ila mimi naona tu ni fresh. Mimi akili zangu tu nifikiria tu ni kwamba kwenye swala la kuhamisha basi.
Okay, haina shida. So mashabiki zako wengi wanaenjoy wimbo wako na ni wa mapenzi, unabase sana kwenye mapenzi. Wengi ambao na wachumba wao wanaenjoy nini, wanapiga ngoma, wana bang nayo, au si?
Yeah.
So tutarajie ngoma nyingine kama hii itatoka lini?
Ya kuhusiana na kuratibu na mpangilio wa kuachia ngoma kwa sasa ni hawajakuwepo, ila kazi zipo nyingi naziandaa.
Yeah.
Ya nasubiri tu mambo nayapangilia yakae sawa, nitaachia ngoma nyingi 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 na nzuri ambazo watu wataenjoy, watafurahia, kwa sababu kwa sasa sitaki kutoa kitu ambacho kitaingia tofauti kwenye masikio ya wasikilizaji. Nataka nitoe kitu ambacho kitakuwa ni bora, watu waenjoy. Ya zaidi ya hii nitasema.
Yeah, so nafikiri mafanzi wengi huwa wanahitaji msanii wao, yani kipenzi chao, msanii ambao wanamhitaji na wanampenda, akitoa ngoma yani unatoa back to back. Sasa so kwako unapata changamoto gani ya kutokutoa back to back?
Ya changamoto zipo za kutoa back to back, ila ni masuala tu ya mpangilio.
Yeah.
Kama kazi zipo lazima back to back iwepo. Kama kazi zipo back to back lazima iwepo.
Tuachilie kazi kama hivyo. Ila ni swala la kwa sababu mimi huwa napendelea napotoa audio na video zifuatie, ya audio video zifuatie.
Yeah.
Kwa hiyo ni vile tu mpangilio wa video haujakaa sawa. Ya, ila mambo yakikamilika wataenjoy back to back, back to back.
Yeah. Tuliona kwenye Nitasema kulikuwa video queen mkali sana, au sio?
Yeah.
Nafikiri dada yule mkali na ndo mara yetu, kama mimi hapa ndo mara yangu ya kwanza kumuona. So iligharimu kiasi gani ili apate kuja kwa video queen kwenye ngoma?
Ya kwanza masuala ya muziki ni ya kushirikisha mtu kwenye kazi, inaomba tu ni maelewano.
Yeah.
Sawa, kuna kazi nyingine watu wanafanya for free, ila hii hatujafanya for free.
Yeah.
Kiasi alichokitaka nilimpa, ila siwezi kutaja ni kiasi gani kwa sababu ni siri yangu mimi na yeye.
Yeah, I know.
Yeah.
Mdada mchuma. Yeah, tutarajie video nyingine tumuone kwenye video queen au uta change location?
Inategemeana na kazi na kazi yenyewe. Ikimuhitaji mtamuona, au ikihitaji mtu mwingine mtaona mtu mwingine, ila nafikiri kwa sasa atakuwa ni mtu mwingine kwanza.
Kwa sasa atakuwa ni mtu mwingine.
Yeah.
So ili mafanzi zako wawe na furaha na wawe wana enjoy nyimbo zako na wanahitaji labda kujua ngoma inayokuja, pengine labda inaweza ikaitwa nani, inaweza ikaitwa jina gani, unaweza ukatudokeza hata kidogo jina la nyimbo ambayo inayokuja?
Kusema kweli nyimbo ni nyingi sana, na mimi sijapangilia niachie ipi kati ya hizo.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema ni ipi na kwenda kuachia kwa sababu mimi sijapangilia niachie ipi kati ya hizo.
Okay.
Yeah.
So kuna challenge fulani hapo ambayo ipo hapa Golden Nunda, hapa Emoda Pop. So uambiwe labda kuna ngoma moja inatakiwa ufanye, unaweza ukachagua msanii gani ambao unaweza ukafanya naye ngoma?
Ya kusema kweli ni kwamba wote wako vizuri.
Yeah.
Golden Lunda anafanya vizuri, Emoda pia anafanya vizuri. Na kama nikikumbuka Emoda nishafanya naye kazi. Ya, nimefanya naye kazi kama ilikuwa ni kazi yangu ya pili inaitwa Focus. Nilifanya naye audio na video pia. Ya, mimi hapo naweza nikaenda na Emoda kwa sababu ni mtu ambaye tunazoeana, tumeshafanya kazi, ya tunafahamiana kwenye kazi.
Mnazoeana, mshawahi kufanya ngoma, kwa maana kifupi mnajuana kwenye kazi.
Tunajuana huyu anafanyaje, nikiingia hapo naweza kufanya kitu gani, nikifanya kitu fulani hichi, huyu jamaa akiingia hapa ataua. Ila hata Runda pia uko vizuri, ni vile sijawahi hata kupata mawasiliano naye, sijawahi kuongea naye kifupi.
Okay. Yeah.
Ya, na sijui kuhusiana na muziki wake kiundani zaidi, sijawahi kukutana naye vitu kama hivyo, lakini Emoda ni mtu wa karibu ambao tufanya naye kazi, na naamini naweza kufanya kitu nikimuita kwenye kazi yangu atafanya vizuri zaidi.
So hapa Johnny Boy, hapa Gaspar. Nani una bang naye kwenye ngoma moja?
Johnny Boy, Gaspar.
Yeah.
Da. Na leo umenikania si. Si mmekuja mmeongea huku kwamba jamaa leo tumkili, leo tumalize.
No, no.
Hapo naweza kusema kwamba wote ni wasanii wazuri, wote ni wanamuziki, wanafanya muziki mzuri na kazi zao zinaenda na ni vipenzi vya wasikilizaji kwa sasa hivi kwa muziki mzuri.
Yeah. Yeah.
Ya, Johnny Boy anafanya vizuri, Gaspar pia anafanya vizuri. Ila mimi kwa upande wangu hapo naondoka na Gaspar kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mziki mzuri na ambao unapendeza sana na kusikika vizuri kwenye masikio ya watu, ambao una sound vizuri kwenye masikio ya watu. Japo Jana na sound vizuri, Gaspar na sound vizuri. Ila hapo naondoka na Gaspar kwa sababu mimi nachaguaga mtu ambao mimi ni labda nikifanya naye kazi tutafanya kitu kikubwa zaidi, ndio mtu ambao mimi naendaga naye.
So ukifanya na Jani kazi haiwezi kaenda viral au vipi?
Inaweza kwenda viral ila huenda isiwe kubwa kama ambavyo naweza nikategemea au tusimachi.
Yes, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Yanshu TV. Upo na mimi Yanshu King Mveta. Niko hapa tunazidi kuletea exclusive interview pamoja na Meek Jaddy. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutazama, unaweza kutufuatilia kwenye YouTube Yanshu TV, Instagram Yanshu TV, pia hata TikTok Yanshu TV. Tupo kila engo tuna bang. So Nafikiri changamoto ni nyingi kwenye kazi na wasanii huwa mnapitia mambo mengi sana kwa kufanya kazi.
Yeah.
So ni msanii mwenye tabia gani huwezi ukafanya naye kazi?
Najua wasanii tuna tabia zetu tofauti tofauti.
Yeah.
Maana kuna wanaopenda sana mademu, kuna wanaovuta sigara, kuna wanaokunywa pombe, yeah.
Yeah.
So mimi asilimia kubwa wasanii naweza kufanya nao kazi, ila tu heshima na mipaka katika kazi. Yeah, kwamba tumepangilia tufanye kazi, basi tuheshimie kazi.
Kwa hiyo msanii labda tuseme yule ambaye anaonekana labda ni mkosa adabu fulani hivi kiasi fulani, huwezi ukabang naye.
Msanii ambaye hana sifa nzuri kwa watu siwezi kufanya naye kazi. Kwa sababu kile tunachokifanya sisi tunawapelekea ni watu wasikilize au watazame.
Yeah.
Unaona, so ikiwa ni hana sifa nzuri, hana sifa nzuri kwa watu, na siwezi kufanya naye kazi.
Huwezi kufanya naye kazi.
Kwa sababu watu hawataipokea kivile kama ulivyofikiria. Unaweza ukajiua, ukajimaliza kwenye uandishi, kwenye kufanyaje ili watu wapende kile ulichokifanya, lakini kutokana na CV ya yule mtu sio nzuri kwa watu, hawatokipokea kwa ukubwa zaidi ya kazi.
Okay.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji, kama kawaida hapo na mimi Yanshu, tupo na Meek Jaddy. Nafikiri tumefikia tamati kwenye exclusive interview zetu. Usiache kutufollow, kulike, kucomment na kushare pia. Uzidi kutufuatilia kwenye next interview, ni mengi tutakuletea na wasanii wengi tutazidi kufanya nao interview. Bye bye.